Jana rais alisema kuwa ya kwamba amesuspend parastatal, sijui akasema eti sasa wale watu kuna parastatal zenye alinini alicancel 47. Sasa mimi nataka kusema namna hii, sisi kama watu wa hapa Kenya, kama millennial na Gen Z, sisi rais hatukuamini. Kitu ya kwanza inafaa ufanye, wacha kutukuja kwa TV kila saa unakuja kutupiga uongo. Kitu mimi nataka kuona zile vitu zote unasema iwekwe kwa gazeti notice, twende tuisome tuone kweli rais alisema na imetekeleza. Ndio hii kwa gazeti notice, ndio hiyo tunaona. Hizi vitu natupiga PR kwa TV, sisi hatutakubaliana na wewe. Tunajua wewe rais, wewe ni muongo, na hapo hatukutoki. Hapo tutakwambia ukweli, wewe ni muongo. Wewe unasema tu mzuri sana, na unakuja kwa TV uko serious, unasoma statement na unatupiga tu uongo live, ati ametoa ofisi ya first lady, sijui ametoa second lady, sijui ametoa ya third lady na fourth lady ya Wetangula. Mimi nataka kuambia rais, hizo vitu zote umesema saa hii leo tungeziona kwa gazeti notice kwa ya kwamba umezitoa. Wacha kutupiga uongo bwana, na sisi hatutakuacha mpaka ile siku utasema ukweli, ndio tutakuachilia wewe. Lakini huwezi tu simama kwa TV na nyi watu wa media bwana, hata saa ingine msionyeshe huyo mtu akiongea, sababu anatuambia uongo. Kwani gazeti notice ya serikali inachukua pesa ngapi? Ruto, nakuuliza, inachukuanga pesa ngapi? Wewe wakati ulikuwa unaenda kusaini hii mswada ya kutuumiza, singewekwa kwa gazeti notice? Kwa nini hii yenye vitu unasema haijawekwa kwa gazeti notice, alafu unataka ati kutuwini roho zetu? Auwini ng'oo, hakuna. Lazima uweke kwa gazeti notice tujue kweli unasema ukweli. Na sisi kama vijana wa hapa Kenya, mimi nataka kuambia Wakenya ukweli, lazima tukue pamoja vile tuko saa hii. Ruto saa hii tukamwachilia atatuua sisi wote. Mimi nawaambia ukweli. Tuweke huyu William Ruto kwa kona kabisa, tufinye yeye kabisa mpaka afanye ile vitu tunataka. Kama anasema ati wale watu wote wamefikisha 60 years, ati hao watu waende retire. Kwani Machogu education ako na miaka ngapi? Huyu Machogu anaitwa Machogu ama wa education huyu ako hata anapita 60 na ako kazi. Aya, au wote kama Linturi. Linturi ako na miaka ngapi? Bwana Rais, wacha kutudanganya bwana. Kwanza, kitu ya kwanza, hiyo kabineti yako yote tunataka utupilie mbali, uanze kuchagua kabineti ingine. Hiyo ndio kitu tunataka. Kabineti yako hakuna reshuffle, ni uvunje hiyo kabineti uchague watu wako na akili. Na tukupembelezi. Mimi niliambia rais, mimi si tukupembelezi kwa hilo. Kwa hiyo cabinet hakuna kijana hata mmoja, hakuna hata single young man. Wote wanaanza na miaka 50 kwenda juu. Ukiona msichana mwanamke mwenye ako hapo ako na miaka 50 kwenda juu. Bwana, hii haitawezekana rais. Tunataka uvunje hiyo watu waende nyumbani, kila mtu aende kwao. Uchague watu wengine ambao wako na akili ya kufanya kazi. Mtu kama wa education surely. Hata kila akifika tu kwa ofisi anachukua anaweka koti yake hapa anaanza kulala. Ukimuuliza hata angalie tu mahali kalamu iko haoni na anapewa kazi. Bwana usitucheze bwana. Na tukuachi ng'o, hakuna tuachi Ruto. Ruto lazima tumufinye kabisa mpaka akubali maneno yenye tunamwambia. Sababu wewe unaenda kuchagua cabinet. Hatukatai. Hiyo kabineti yako surely. Kuna mwingine ako huko kwa ofisi ya UDA anaitwa Malala. Anatembeanga tu na gari iko na bendera. Ati yeye ni si yeye, ati sijui without portfolio. Anakula pesa yetu ya bure. Mimi nataka kuambia rais, wewe fanya hivi. Wewe fanya hivi rais. Kama hii kazi itakushinda, hii kazi ya kuvuta masiema, kutupilia mbali hawa ma CS wako.
Kama unaona ni ngumu sana, ni marafiki zako. Kama unaona rais kweli ni ngumu, huwezi watupilia mbali. Kalamu kwako, sisi ndio tunalipa ushuru. Hiyo kalamu ununui na pesa yako na iko hapo kwa meza yako. Karatasi haununui na pesa yako, iko hapo na ushuru yetu. Chukua hiyo kalamu na karatasi, sema Wakenya, kazi imenishinda, resign and go home. Kama unataka kuremain na hao watu incompetent, hao watu hata hakuna kitu wanajua, rais, resign and go home. Hiyo tu ndio tunaweza kukuambia. Lakini kama unataka kukaa na hao watu, sisi bado tutaandamana. Kwanza maandamano yenye tutaenda kuhusu hawa ma-CS wako, na maandamano ingine hata Koome pia akwe tayari. Koome, mi nasema ukweli, Koome, Koome, Koome huyo IG wa polisi huyo IG wa polisi. Tukimalizana na William Ruto, tukimalizana na Ruto, maandamano next ni ya huyo jamaa. Lazima atoke kwa ofisi aende nyumbani. Hiyo tu. Sababu sisi saa hii tuko tunaandamana kwa amani na hatutaki mali yoyote ya mtu iharibiwe. Lakini wewe huwezi tete kupeana orders za ujinga, unaenda kupiga mtu. Sisi tunataka hii Kenya ikuwe Kenya ambayo hata watoto wetu wataweza kusherekea. Hiyo ndio tunataka. Mimi sitaki ati mtoto wangu anakuwa mkubwa, anaenda shule, anasoma mzuri, anakuja anakosa kazi. Hiyo ndio kitu hatutaki. Na mimi nataka kuambia tukimalizana na maneno ya IG, kila mbunge ajua anaenda nyumbani. Hakuna mtu tunaacha. Tukimaliza na Ruto, Koome. Koome tukimalizana na MP, wote nyumbani.
Except Babu Owino.
Hakuna. Hakuna MP mwenye tunasamea. Kila MP anaenda nyumbani, tunasafisha kila mtu anaenda nyumbani. Hatuwezi kubali kuwa ya kwamba mtu anapewa pesa ya CDF anaenda kununua TX. Pesa ya CDF anaenda ananunua TX. Alafu anakuja kutupembeleza hapa na shilingi 2 ati tumpigie kura. Hiyo kitu haitawezekana raundi hii. Wale walipiga yes wakuwe tayari kwanza, hao ndio tunashughulikia saa hii. Si Ruto alisema atasign IEBC ati wiki moja haitaisha. Hao watu walipiga yes, we are going to recall them. We are going to have fresh election. Hatuwezi kubali watu bongolala, tumekutuma uende tufanyie kazi, unajiona ati wewe ndio boss. Hakuna bosi, ni sisi. Hata Ruto saa hizi anajua bosi ni akina nani. Amesikia joto kidogo, amewekwa kwa kona, afinywa finya finya. Saa hizi siku hizi ako na baridi. Ruto saa hii hata akilala kwa nyumba anasikianga tu, ah, kwani wananigeuza tena, wanataka kunitoa kwa mamlaka. Ruto halalangi siku hizi. Na mimi nataka kuambia rais, tulikuwa tunataka usilale, ukuwe macho, ndio hii serikali ikuwe mzuri. Bure hao watu wenye wamekuzunguka wote sio watu wazuri na wakutaki wewe. Tunataka ufanye kazi. Hata mmeona Ruto anafurahi kweli?
Hapana.
Hawezi furahi saa hii. Anafurahia wapi? Saa hii hawezi. Anachukua ndege akifika pale Tanzania atasema bwana, watanipendua mimi. Hawezi saa hii enda mahali.
Anasema siamini Gachagua.
Hata kwenda hawezi, hawezi. Na mimi nataka rais tuendelee hivyo. Ukikaa hapa Kenya unakuwa na amani. Ukifurahi tu utatuambia pesa hiyo umefurahi ulitoa wapi, na utatupea budget ya hiyo pesa na umerudi na nini hapa Kenya. Tuko na wewe bumper to bumper, hatukuachi na hakuna mahali unaenda. Hata Tanzania ukipanda ndege uende, tutajua hiyo ndege imetumia pesa ngapi ya kuenda huko, na Tanzania utatuletea nini. Kama hakuna, tutakuchimba kabisa mpaka ukubali hii Kenya kuna mahali tunataka tuende. Sisi hatuwezi kuwa ati umesoma unakosa kazi. Mtu ako na miaka 80 chako kwa serikali anafanya kazi. Ya kazi gani? Na rais, mimi nakuambia hivi, kama hao ma-CS wako, mimi nakuambia sisi hatutaki maneno ya vipindi ya TV. Wewe tuambie gazette notice ni bure ya serikali iandikishwe, hiyo vitu umesema. Maneno ati anasema hivyo ati maneno ya ofisi ya First Lady atakuwa anampea pesa kikando. Sisi yenye hatuoni. Hapana rais.
Sisi tuko na wewe hapa kwa hapa. Na MP wote mjue chuma chenu kimotoni. Kwanza wale walipiga yes, wajue wanaenda nyumbani. Hatutakubali saa hii Wakenya kuweza tena kupiga miguu na anakosa kazi. Na rais, ya mwisho mimi nataka kuwa